Adabu muhimu sana. Katika maneno amezungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, asema nilikuwa nikidhani tatizo katika jamii ni aqida, lakini kumbe tatizo katika jamii ni aqida na adabu, ni aqida na akhlaq. Watu wana aqida, watu hawana akhlaq. Watu wana aqida, watu hawana adabu. Hili ni jambo lazima tulirakizi sana katika markazi zetu. Sasa hivi tuna changamoto ya wanafunzi kuwakosea adabu mashehe wao. Si mwaiona? Inakithiri, inakuja kwa kasi. Yaani mtoto akitoka shuleni tukamaliza kusoma radi ya kwanza kwa mwalimu wake. La haula wala quwwata illa billah. Mpaka unasema ndio huyu niliyekuwa nikifundisha, hii ni alif ba, ndio huyu. Manake kaisha soma ile level ulofikia wewe kaishafikia, alafu akaendelea. Sawa sawa, eh? Sasa akija hapa markazi, sasa tupata watu wa kutusaidia. Jana mimbari hiyo hapa. Basi akianza naanza na wewe. Wajua mashekhe wetu hawa tuwasamee. Sasa hii vipi hii? Hii sio sunna hii. Hii sio sunna hii. Japo kuna kauli. Lazima achokonoe kwa mwalimu wake. Anahisi kwamba hii radi haiwezi kuwa tamu kama haijaanzia nyumbani. Ku anfusakum wa ahlikum nara. La haula wala quwwata illa billah. Sasa adabu imepotea. Adabu imepotea. Halafu ilipopatikana haya mapungufu, wale wazushi sasa unaona? Unaona wanapochapana wenyewe kwa wenyewe sasa, unaona? Na bado tuliwaambia ngoma ya vijana haikeshi. Vijana wa kisalafi inakesha. Haya mambo ya kawaida. Haikeshi ya vijana wa kizushi. Lakini masalafi sio inakesha, haififii. Kwa hivyo hizi dosari zinazotokea tunazishuhudia sisi, lazima tuzitengenezee udhibiti mapema kwa hawa tulionao sasa, wasije na wao wakashika ile mikondo. Mbona fulani alimfanyia radi fulani, mbona fulani alimfanyia radi fulani, na yule fulani ni mwalimu wake. Hapana, sisi lazima watoto wetu tuwalee katika adabu. Yaani ni jambo sasa lazima tulikazie mkanda, lazima. Kama lazima vijana wawe na adabu.